Kwa mara nyingine tena, serikali imetangaza kusitishwa kwa mikutano yote ya kisiasa kwa mwezi mmoja ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Lakini la kushangaza sio kutangazwa tena kwa amri hii, ila ni kuwa licha ya agizo hilo kutolewa mara kadhaa, maafisa wa usalama wameshindwa kuzuia mikutano hiyo ambayo inaendelea kila uchao. Gatete Njoroge ana maelezo zaidi.
Katika hotuba yake iliyosubiriwa kwa hamu na mamilioni ya Wakenya, Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine tena alipiga marufuku mikutano ya kisiasa.
Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa kwa muda wa siku 30, 30 days. Tumefunga. Na hiyo ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini. Na yeyote, na tumetoa hiyo kama amri na tumekubaliana na wenzangu hapa, awe ni nani ama ni nani atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Tangazo la rais hata hivyo limezua maswali kuhusu kutekelezwa kwa amri hiyo, kwani kwa kipindi ambacho taifa limekuwa likikabiliana na janga hili, mikutano ya kisiasa imekuwa ikiendelea bila ya hatua yoyote kuchukuliwa.
Asante sana.
Chaguzi ndogo za hivi majuzi ziliwaleta pamoja maelfu ya wananchi ambao walionekana kutojali hatari inayowakodolea macho licha ya maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya. La kusikitisha hata zaidi ikiwa ni viongozi wakuu nchini ndio wamekuwa kwa mstari wa mbele kuongoza mikutano hiyo.
Maisha na nchi yetu ni muhimu zaidi kuliko mtu yeyote binafsi, na lazima tuyazingatie.
Naibu Rais William Ruto hii leo aliongoza mikutano katika kaunti ya Busia ambapo umati wa watu ulihudhuria.
Mimi nishindwe kutafuta pesa ya kuinua hawa mahasla mpaka wawe na pesa kwa mfuko?
Pia alitarajiwa kuzuru kaunti ya Pokot Magharibi kesho na Kirinyaga siku ya Jumapili. Seneta wa Baringo Gideon Moi naye aliongoza kampeni za BBI katika kaunti ya Bomet. Changamoto nyingine ni chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika katika chini ya muda wa mwezi mmoja, na pia tume ya uchaguzi imeruhusu wagombeaji kufanya kampeni. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi leo waliongoza mikutano katika maeneo ya Matuu, Katangi, Tala na Kithimani kumpigia debe mwaniaji wa Wiper katika kinyang'anyiro cha useneti Machakos, Agnes Kavindu. Uchaguzi huo utafanyika tarehe 18 mwezi huu. Haya yakijiri huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akiendelea kupokea matibabu baada ya kuambukizwa virusi vya corona siku chache tu baada ya ziara yake ya siku 5 huko Pwani. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo polisi watafuata agizo la Rais Uhuru Kenyatta na kuhakikisha kuwa wanasiasa hawahatarishi maisha ya mamilioni ya Wakenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.